Wewe kama mdau wa Chama cha Wajane Tanzania, una lipi la kuwaeleza Watanzania kuhusiana na maadhimisho ya siku ya wajane Tanzania yaliyofanyika hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo Watanzania wengi wanatamani kufahamu ni lipi hasa limewakusanya wajane katika eneo hili?
Asante sana ndugu mwandishi. Kwa majina yangu naitwa Daima Isa, natokea Chamata Association. Chamata Association tumejipambanua kwa makundi mbalimbali. Kwa maana hiyo mimi natokea Chamata Association katika idara ya makundi maalum. Leo tuko hapa katika maadhimisho ya wajane kwa sapoti wajane na kuwapongeza kwa hiki ambacho wamekifanya, kwa sababu tunaamini kwamba wajane ni sehemu ya makundi maalum, na mimi ni mwenyekiti wa idara makundi maalum kupitia Chamata Association. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuyasaidia haya makundi. Isitoshe sio hapo tu kwamba kupitia Chamata Association tumejipambanua katika idara nyingi. Tuko idara ya makundi maalum, tuko idara ya vyuo vikuu, tuko idara ya sanaa. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwasapoti wajane pamoja na makundi maalum yote Tanzania. Lakini pia vile vile sisi Chamata wenyewe kazi zetu kubwa ambazo tunazifanya ni kumsemea Daktari Samia Suluhu Hassan miradi yake yote anayoifanya hapa Tanzania. Kwa maana hiyo ndio maana tumekuja hapa na tuna ujumbe wetu tu mfupi wa kumwambia Mheshimiwa Rais kama mama mpambanaji, rais wetu kipenzi, kwamba tuko nyuma yake. Tunaamini kwamba mwakani tunaingia kwenye uchaguzi. Tunamuombea kila laheri Mheshimiwa Rais wetu. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe hekima katika kutuongoza sisi, na tunawaeleza wanaume wakae kwa kutulia, wasichukue fomu. Fomu ni moja, ushindi ni lazima, kazi iendelee. Chamata tuko pamoja na Mama Samia. Asante sana ndugu mwandishi.
Sawa sawa, nashukuru.